Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Huku kuna mzee Shabalala, huku kuna mzee Salum Kapombe, katikati kuna mzee Josh nani Onyango. Sasa hebu niambieni, sasa si mauaji tu hayo jamani. Sasa tu ya kuzungumza, sisi tuzungumzie sasa hivi mambo ya mbele huko makubwa. Haya sio mambo makubwa.
Hapo kama mtani anakufa, maki mtani atateketea.
Yeye unasema wewe, lakini ndio kupona kwake ni kudogo sana. Nataka niwaambie tu Young Africans wakae, yani wawe na amani kabisa katika nafsi zao, na Tanzania iwe na amani. Unajua sisi ni waungwana, na waungwana wanapofanya vizuri nchi hutulia. Na sisi waungwana, Young Africans ni waungwana, nchi yetu imetulia, na support yote hii tunampa vile vile Mama Samia, kwa sababu tumemuona jinsi gani anavyojitoa na kutaka kusupport football. Na kwetu sisi hatuangalii milioni 5, tunaangalia nia yake na dhamira yake. Ni kitu kikubwa, ametuheshimisha sana watu wa mpira wa miguu. Mama Samia ametuheshimisha sana, na sisi tunamrudishia heshima, tuambie kwamba Young Africans ni timu ya kwanza kuingia robo finali katika mashindano ya mwaka huu, tena robo finali tukiwa juu ya kilele.
Sawa,
Nafikiri tumemaliza jamani, nataka nikafuturu na mimi.
ukiacha kufuzu hatua ya robo finali, aina ya wapinzani wote ambao wanaonekana mnakutana nao hapa mbele.
Eh? Bana, sisi haja yetu kucheza mpira tuweze kushinda, ndio kikubwa, na tutashinda inshallah.
Tumalizie na hili, ungetamani robo finali Young Africans uweze kukutana na timu gani?
Sisi timu yote ile itakayo, kwa sababu ni draw, timu yote itakayokuja mbele yetu tunayo.